Habari za asubuhi kijana.
Mtu mzima anaweza kusalimia. Hey, watakuwa na shida. Na ndevu zilivyomjaa. Atakuwa kutoka Tabora kulima tumbaku, mchongo umegoma. Haya mzee, shikamoo.
Marahaba. Habari yako?
Ah, salama bwana.
Kwa majina naitwa Mlenge Katoke.
Haya mzee Mlenge, ngambile nojenda ungambileki.
Samani kijana, kama nilivyojitambulisha hapo mwanzo, mimi ni mgeni katika kijiji hiki. Namtafuta ndugu yangu ambaye ni shemeji yangu. Awali alikuwa anaishi kijiji cha ng'ambo pale, ila kwa sasa nimesikia yuko katika kijiji hiki.
Ah.
Kijana, samani kidogo.
Haya.
Sema ni kiasi gani ulikitaka nikupe ili wewe ufanye kazi moja tu.
Nagoko Kongo nene liswali lya kulimalima ila kwenizuna yane Shimadege lina rafiki walyo.
Mimi nilivitaka vitu vya hivyo. Kwa hiyo wewe kama watu huko wajua sawa. Wewe waleta huku mimi ni safi tu. Swala la hela lenyewe hakuna shida. Wewe fanya kwa sababu mimi muda huu nilikwambia niko natafuta watu wa hivyo. Kuona jambo hili na kuwa wewe unapeleka hizo. Ndio nikajua wewe kwamba na mambo hayo kumpenele huko. Sasa fanya mambo hayo tuweke sawa.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Ukiswala lini lodu wapande kama yanda. Ngoja nifike nyumbani nimshtue Shimadege, halafu tuone tunafanyaje.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Yaani kila kitu kitakuja kuwa sawa tu. Wewe wala usijali, mimi ndo chende.
Sawa, mi ngoja niende nikawashtue, halafu baadaye tu kijiji na wizahabi nikiliko.
Tutakutana wewe kwenye kahawa.
Una 1000 hapa, ino inagomba hende naka.
Wewe 1000 baadaye, wewe 1000 saa hizi nivi kwamba kitakuwa sawa, sio saa hizi.
Yaani wewe kwenye kunyenga nasema saa hizi.
Kunyenga wapi bwana wewe? Untu unavaa suruali ya shule saa hizi, wewe shule zilishafungwa huko. Leta mambo ya hivi.
Jamani, kumbe na simu yule ya kizamani kafunga na nanili, kafunga nati. Ya wazee wamezeeka vibaya, mzee kazeeka vibaya. Yaani pamoja na kwenda Tabora kulima tumbaku, katoka kule kafulia, kachakaa ndevu. Katoka kule na junia la magimbi, haelewi. Yaani sasa nafika na naye mtafuta sijui ni demu wake ulipokezana zamani hapa ananipiga swaga ni wifi yake sijui shemeji. Kumbe alikuwa mpenzi wake. Huyo mzee alikuwa mpenzi wake. Hapa anakuja nipiga oh moja be. Kweli wewe wote. Ah? Ah. Ya mzee bwana. Hajamsikia huyo. Sasa mzee, huyo Suzi umesema lika ng'ambo. Si ndio? Lubeo. Ng'ambo ya Lubeo pale. Sasa kama lika Lubeo, Lubeo mimi pamoja na kupafahamu mzee, lakini yogo Suzi, mai kabisa simjui. Na ndevu zilivyokuchaka hivi, uje umpate Suzi. Mzee, yani hapo umefeli. Yaani mahi.
Kijana, na ndevu tena, umevuka mipaka kabisa.
Yaani ulimjeuri kwa kweli. Yaani unatafuta mtu, alafu mtu anajaribu kukuelezea namna ulivyo, unaanza kuleta ujeuri. Haya, kuna njia inaendelea. Ugende na kumuhanda, utakutana na watu huko.
Kijana, nashukuru sana kwa matusi yako, kwa kejeli na kila kitu na uchafu kwa ujumla. Asante sana. Naona nimeingia kwenye choo cha kike. Asante kijana, naondoka. Asante.
Ya. Ha? Patungekuna Shimadege. Amesema choo cha kike. Tungemdapangula huyu, tukamsaka boa. Ila serikali inakataza. Unafanya vile. Bantu baika kukwata wakenda kunyere na nkezi ndogo huko.
Ah, Kitonga.
Wana man.
Mambo vipi?
Shwari.
Naona unaendelea na pilika pilika.
Si unajua mvua zetu hazieleweki hizi.
Ah.
Niambie.
Poa. Sasa kuna ndugu yako mmoja ananichanganya, ni mgeni amekuja kwenye hiki kijiji. Nikutana naye pale baba la Nsungi, nilikuwa nachunga jana kwa mashamba pale. Akawa amepotea, nikamwelekeza mpaka kwenu.
Sasa siku moja nakutana naye shamba la mihama kule kwa mzee Juma, niko nachunga kule. Amenisahau, anaongea Kimakonde kama mwingine. Nikamwambia brother, ni mimi ulinipa mpaka 20,000, hataki, ananiambia sisi unavuta bangi na nini. Kwa nini kwenye ukoo wenu mna matatizo gani?
Kijana, habari za kazi kijana?
Yo baba, mhala mhala.
Samahani kijana, nina shida kidogo na wewe.
Eli baba.
Samahani kijana wangu. Kwa majina naitwa Mzee Mlenge Katoke. Ni mgeni katika kijiji hiki. Nipo namtafuta ndugu yangu. Ndugu yangu huyu anaitwa Suzi. Unaweza kumtambua?
Suzi mkijiji hechene dogege.
Ndio, ndio, ndio.
Sizani mano isi haba hata ni ba kijiji kiniki. Hilo jina sijawahi kulisikia katika hiki kijiji.
Eh? Mimi namwelekeza njia vizuri, kaja mpaka kwenu, sasa hivi naishi vizuri. Wadada niambie bwana shukrani, ananisahau, anajifanya Makonde, kavaa t-shirt kaweka hivi jekundu. Na hao walikuwa wanatafuta wanawake wa kijijini.
Unajua hayo ni matusi wewe. Unadai sijui mimi sieleweki, sijui kakaangu haeleweki namna gani. Alafu unajua kwenye maongezi yako unaangalia cha kuongea. Yaani umeongea vizuri lakini unakuja kuharibu ulivyozungumza kwamba sijui eti hamna akili hamueleweki. Usichokijua wewe sasa. Licha kututukana, mimi yule kakaangu askari, utawekwa ndani.
Sasa sikiliza. Kuniweka ndani mimi hawezi, na huo askari wa kwake. Hamna askari zezeta. Sawa? Nenda maisha yenu.
Wewe sikiliza wewe. Hamna askari kichawe mpumbavu tu. Si kwetu maskari. Kwa sababu nataka kakaangu askari. Mjinga kweli huyu. Shaniharibia na muda kupa nini?
Itakuwa ni kazi. Nimeambiwa maneno mengine hapa napo nilistahili kwamba nitapata labda sasa kijana huyu yuko shambani hapa kwenye ndizi zake atanisaidia. Umesema wewe ni Lwatani. Jamani.
Hamo baba wena lina lengi maana haha mtu anaweza akatoka huko kijijini akuitana kwa Magadola iza hii itana ye Juma, labda na huyo inaweza kuwa labda mama nani umane hamu mwana wake Rurumu.
Ni wakati naondoka kalikuwa ni kabinti tu kadogo kadogo. Sasa sielewi kama kalishakazaa. Sielewi kwa kweli, sielewi. Na kubadilisha majina ni kweli wanabadilisha majina, na kama alizaa inawezekana kweli majina alibadilisha kuitwa mama fulani. Ila kwa sasa sielewi kabisa kwamba ni mama nani.
Kwa kweli baba mzee na chawa huku kijijini ni wengi, simfahamu huyo, nitakuwa simfahamu.
Sio ni hatari kabisa. Hii. Ngoja niendelee kumtafuta. Asante, endelea na kazi zako kijana.
Haya.
Asante sana.
Wahaweja baba.
Asante.
Mupandikira tusiza bana ali makalelo tu mzee. Shida kweli kweli.
Yaani mtu anakuja kuomba hela ya shule, tinjomba nipe hela ya shule. Kama sio utapeli nini? Mambo yashaanza kuwa magumu. Hizi shamba zenyewe zimekuwa ngumu kupatikana, hata vibarua vigumu. Kwanza hapa nilipo yenyewe njaa ishaanza kugonga tumboni. Hata maji yana kiu, yani koo fanya kukauka. Wewe mke wangu we. Mke wangu.
Abe mme wangu.
Hivi wewe kukuita levo umekaa ndani umejikunyata nyatu. Hebu leta maji haya. Kila siku mimi ninaishi nimekuwa mwewe. Mimi kufanya mpaka niliona madudu hapa. Na kioo nakaa ndani. Muda wote.
Sasa maembe mkikula kupatikana
Mume wangu, karibu maji ya kunywa.
Asante sana mke wangu. Yaani kwanza hapo kujifanya kujiseti mambo ya keo yani.